Leo nataka niwaambie kwa nini kufanya regime change kwenye taifa la Iran ni ngumu. Yaani kubadilisha huu utawala unaongoza Iran ni ngumu sana. Na kwa nini kwa Marekani kushinda hii vita baina yake yeye na Muiran ni ngumu sana. Marekani kufanya ground invasion, kupeleka wanajeshi wake wa ardhini ni mission. Hawa wanajeshi hawezi kutoboa. The mission is almost impossible. Nisikilize kwa makini. It all comes down to Iranian military structure. Ile structure ya kijeshi ambayo Wairan wanaitumia, mfumo wao wa kijeshi ni tofauti sana na almost mataifa yote ulimwenguni. Ngoja niwapitishe kwenye structure yao ya kijeshi, alafu mwishoni tufanye comparison. Hii vita ya Marekani na Mwiran na ile vita ya Marekani na Afghanistan, vita ambayo Marekani alipigana kwa miaka 20, ile ya Marekani na Afghanistan ilikuwa inaitwa Afghan War. Kwa hiyo tutafanya comparison kidogo ya hii vita Marekani na Mwiran na ile vita ya Marekani na Afghanistan, alafu ndio utanielewa niliposema kwamba Marekani kushinda hii vita na Iran hawezi, hata iweje kushinda hii vita Marekani hawezi. Ngoja nikupe sababu zangu. Njoni hapa kwenye mchoro. Najaribu kuchora hapa kwenye ukuta, sijui utaona. Ngoja tujaribu, alafu tuone tutakaa wapi. Military structure ya Wairan iko tofauti sana na military structure ya mataifa mengine yote. Iran hapa juu tunaanza na supreme leader ambaye ndio komanda wa majeshi ya aina tatu yaliyoko Iran. Jeshi la kwanza kuna IRGC, hii mnalisikiaga karibu mara kwa mara IRGC, alafu kuna Artesh, alafu hapa kuna internal security. Internal security. Sijui mtakuwa mnaona. Anyway, tutaendelea hivyo hivyo. Alafu hapa kuna internal security. Hapa tuna supreme leader ambaye ni komanda wa majeshi aina tatu. Tuna IRGC, tuna Artesh na tuna internal security. Kwenye hili jeshi la Artesh kuna subcategories nyingi. Mfano, tuna navy kwenye Artesh, kuna navy. Kwenye Artesh tuna tanks. Kwenye Artesh tuna air force. Kwenye Artesh tuna ground forces. Tuna ground forces. Hili jeshi la Artesh ni jeshi la defense peke yake, halishambulii. Hili lina defend Iran from external threats. Tukija kwenye IRGC, hapa kwenye IRGC tuna nalo ni ina subcategories nyingi sana hapa. Hapa kwenye IRGC tuna special forces ambazo hizi ni elite forces kama zile Delta Force. Tuna aerospace forces, aerospace forces. Kwa IRGC tuna nini? Tuna navy. Kwa IRGC kuna ground forces. Kwa IRGC kuna Quds forces. Na hawa Quds forces hawa wamegawanyika tena, wako aina nyingi. Quds forces kuna Wahuthi, Houthis, hawa Wahuthi kutoka Yemen. Kwenye Quds kuna Hezbollah, hawa Hezbollah kutoka wapi? Lebanoni. Alafu kwenye Quds pia kuna jeshi la Iran. Kwenye Quds pia kuna jeshi la Iran. Kwenye IRGC pia kuna Basij forces. Tukichukua hawa force wote hawa special force, aero forces, navy, ground forces na Quds, kwenye IRGC ina idadi ya wanajeshi 190,000. Hawa IRGC. Hawa Basij forces ni kikundi fulani hivi cha kijeshi ambacho kipo ndani ya IRGC, lakini kama kina usemi autonomous hivi, kama kinajiongoza chenyewe, na hichi kina idadi ya wanajeshi 90,000. Hapa kwenye Artesh sio IRGC, hawaingiliani. Na hapa kwenye Artesh wako wanajeshi 300,000. Hawa kwenye Artesh wako wanajeshi 350,000 kwenye Artesh. Twende kwenye internal security. Kuna Basij forces ambao ni tofauti na hawa wa huku waliopo kwenye IRGC. Hata kwenye internal security kuna Basij forces, Kuna police, kuna police forces au secret forces, na pia kuna law enforcement. Sasa jumla ya hawa wote, hawa IRGC, Artesh na internal security, jumla ya hawa wote wana range kutoka 800,000 mpaka milioni 1, 1M forces. Hawa wote hawa, ili jeshi zima lina range kutoka 800,000 mpaka milioni 1 forces. Hawa ni idadi ya wanajeshi, wana range kutoka 800,000 mpaka milioni 1. Na usisahau hawa ni wanajeshi ambao wana advanced weapons, wana advanced weapons. Nilikwambia nataka tufanye ka comparison fulani hivi kadogo. Comparison nayotaka kuifanya mimi, Marekani wanataka walete ground invasion kwenye hili taifa ambalo lina forces kama hivi ambavyo nimekuelezea. Na hawa wa Marekani, kumbuka, waliendaga mwaka 2001, waliendaga Afghanistan, vita iliyokuwa inaitwa Afghan War chini ya George Bush, vita ambayo ilidumu kwa miaka 20. Comparison yangu iko wapi? Hawa Afghanistan, hili taifa la Afghanistan, jeshi lake hili la Taliban, hili Taliban forces, kwanza hawana advanced weapons. La kwanza wanatumia tu zile AK47 assault rifles za kawaida, hawana advanced technology, hawana hawa Taliban forces. Alafu kingine sasa, nimekwambia hili jeshi la Iran lina wanajeshi kutokea 800,000 mpaka milioni 1. Hili Taliban forces ambao Wamarekani walienda kupigana na hawa jamaa kwa miaka 20 kutoka mwaka 2001, walipigana na hawa jamaa kwa miaka 20. Hili jeshi hili lina wanajeshi 40,000. Taliban forces la Afghanistan lina wanajeshi 40,000 na halina advanced technology wala halina advanced weapons. Hii operation ikadumu kwa miaka 20 na bado Wamarekani hawakufikia lengo, wakaondoka. Hii vita iliwatia hasara, walitumia 2.3 trillion US dollars kuendesha hii vita, 2.3 trillion US dollars kuendesha hii vita. Hii vita imekaa katika tawala nne. Alianza George Bush, akaanza na hii vita kwenye September 11, akaja Obama akakutana na hii vita akaendelea nayo, akaja Donald Trump akaendelea na hii vita. Hii vita imekuja kuishia kwa Biden, awamu nne, wametumia 2.3 trillion na wanajeshi walikuwa 40,000 tu. Sasa wanataka kuja Iran kufanya ground invasion yenye wanajeshi 800,000 mpaka milioni 1. Hapa walikuwa 40,000, hawa wanajeshi wako 800,000 mpaka milioni 1. Alafu pia wana advanced weapons na wana advanced technology, na nyuma yao kuna mataifa kama China, kuna mataifa kama Russia. Nikiwa nasema kwamba Marekani hawezi kushinda hii vita, waga nimemaanisha. Nina sababu nyingi, nikaona ngoja niwape baadhi ya sababu. Kwa walionielewa, najua watakuwa wamenielewa. Hii vita Marekani hawezi kutoboa. Na sasa kingine, unaona hili jeshi hili jinsi lilivyo, hawana Chief of Defense Forces, hawana kama hivi kwenye mataifa mengine mnaita CDF, huyo general. Hawa IRGC wanajitegemea, wana komanda wao. Hawa Artesh wanajitegemea, wana komanda wao. Hawa internal security wanajitegemea, wana komanda wao. Hawana top commander ambaye ana control hawa na hawa na hawa. Ndio maana unaweza vita ikianza na Iran kuisha na kuwa ni ngumu sana, kwa sababu hawa hata kiongozi wa Artesh akikuonea huruma akaamua kuacha, unajua ataendelea kukupiga, kwa sababu hawa IRGC, Islamic Revolutionary Guard Corps, hawachukui oda kutoka kwa Artesh, hawachukui oda kutoka huku, wala hawa hawachukui oda kutoka kwa huku. Ndio maana yani anayewa control hawa wote, yani kama CDF wao ni supreme leader, sio rais, kwa sababu ili taifa pia rais wanaye ni supreme leader, ndo anayewa control hawa wote. Kwa hiyo hii structure hii ni ngumu sana hata kwa vita kuisha. Tuchukue mfano wa jeshi la Kenya. Nimekuwa nikitoa sana mifano na Watanzania, leo ngoja nitoe mfano na Wakenya. Kenya wana jeshi lao linaitwa KDF, Kenya Defence Forces. Huyu Chief of Defence Forces wa kwao Ambaye anaitwa Charles Muriu Kahariri. Manake ujamaa akikusamehe jeshi lote linasimama litokushambulia. Sasa hawa hawana huyu CDF huyu kama Charles Muriu Kahariri huyu CDF wa Kenya, hawana huyu jamaa. Iran hawana huyu jamaa. Iran kila kikundi kinajitegemea. Ngumu sana kupambana na taifa la aina hii. Hasa mbaya zaidi wa Marekani wamemuua huyu. Sasa unamkoma nani ambaye unaweza kukaa naye mezani vita iishe? Mmemuua huyu. It is what it is. Naitwa Dallas, wengine wananiita Captain Duper. Until then, have a good one.